Amkeni, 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 kumekucha watu wangu, kumekucha. Sasa amsikii, mnakumbuka kuna hii time Kanyari alisema that yeye akinyang'anywa, na hii ilikuwa, guys, not this, hii ilikuwa before hao watoto watoke huku Kenya waende ile trip ya UK kule kwa Shiro Strat. Kanyari alikuwa amedai that yeye akinyang'anywa watoto wake ama akinyimwa watoto wake anaweza akatoa nguo zote. So guys, kama unataka kujua ni nini ili happen, make sure una subscribe, make sure una like, una turn on the notification bell for more videos. Na to my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much guys for the support. Nawapenda sana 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 and may God bless you. So without wasting any minute guys, wacheni tuende straight kwa the video ya leo. I hope uta enjoy. Na pia kwa comment section, don't forget to say something about the video because huwezi kosa kitu ya kusema. Hata kama ni matusi, just say it because najua kuna wale watu wa uchokozi. Anyways, wacha tuende kwa video. So, kuna hii time Kanyari alikuwa anasema that yeye hawezi katazwa watoto wake. Remember hiyo ni ile time ile drama ilikuwa imeshika sana. Yani drama ilikuwa juu sana. Na hizi vitu alikuwa anaziongelelea mbele ya washirika. Hata nyinyi ni you are my witness, wale ambao mnafuatilianga sana post za Pastor Kanyari. So ndio ikakuja ukafika huu wakati ambao watoto wanaenda UK na tukaona Kanyari na Tash wameandamana vizuri sana, ni kama ni watu ambao wamekuwa wakiisha pamoja, ni kama ni brother na ni mtu na brother yake, yani wako sawa kabisa. But guys, kuna kitu na ambacho mnasemanga that Tash amenyamaza, Tash ananyamazia, ni vile Tash, kuna this difference ya mtu wa mtandao na mtu ambaye si wa mtandao. Mtu ambaye si wa mtandao atafanya vitu zake out of camera. Mtu ambaye ni wa mtandao atazileta kwa online. Ingekuwa Tash ni mtu ambaye anapenda cameras and what what, angekuwa shaita Kanyari ama yeye mwenyewe aka create a video warning Kanyari or maybe advising Kanyari, but what he did, aliita Kanyari wakakuwa na a meeting, a secret meeting that no one knew and no one, hakuna mtu alikuja kujua that these two guys walishakuwa na meeting, lakini huwezi ficha kitu kwa hii maisha. Vichaka zina masikio. So wakakuwa na meeting na kuna maneno ambazo Tash aliweza kumwambia Kanyari, ama kuna like ni advices ambazo aliweza kumwambia Kanyari pale kwa ile meeting. Na najua unataka kujua kulienda aje. Juu hata wewe unashindwa. Watu, huu ni yule Kanyari alikuwa anapenda sana kuchamba Tash kwa nini hata mbele ya washirika wake. Mbele, yani kwa madhabahu amesimama pale anachamba mtu ambaye anaishi na watoto wake. You are not ready guys, you are not ready. So kama unataka kujua, nataka musubscribe and like that video ndio tuendelee. Sasa subscribe, well and good, we are good to go. So najua hata nyinyi mliona na mkakosa mtu ambaye anaweza waulizia, but guys, I got you, niko hapa. Lazima tuchambue vitu, lazima tufanye uchunguzi. Yeah, lazima tuchukue kazi ya DCI hata kama sisi sio ma DCI. So this is what happened. Tash alienda akakalisha Kanyari chini, akamwambia ni utachagua mambo mawili, tulee watoto pamoja ama wewe mwenyewe ujiondoe nilea watoto, cause unaonekana yani kila kitu ni kwa mtandao, kila kitu about watoto unapeleka kwa online. So Tash aliambia Kanyari apunguze like kuleta mambo mingi sana ya watoto kwa mtandao. Unaona hii time alikuwa anasema, oh, watoto wangu nitachukua, ninajua kwenye wana wako. Unajua hizo vitu anaongea, mabloga nao wanazichukua na inakuwa story. So the more anaendelea kupeleka story za watoto kule, the more anaworsen kila kitu, the more watu wataendelea kuongea, na pia watoto wanahitaji healing, wanahitaji kuheal and all that. So akamkalisha chini akamwambia na atachagua kitu moja, na Kanyari juu pia nayo akili ako nayo, hata kama mnasemanga akuangi sawa, alichoose watoto wake. Siku hizi mnasikianga akipayuka payuka mambo ya watoto. Hakuna kupayuka payuka eti watoto wako huko sijui watoto hey, hakuna. Hizo vitu zote amepunguza. Na ndio maana mliona ile siku ambayo wale watoto walikuwa wanaenda UK, walikuwa pamoja wote wakiwapeleka pale airport. Na wakati ambao watoto wanarudi walikuwa tena pamoja wameandamana pale. So Kanyari aliona hapa, hey, this guy kitu ameongea na make sense. Na nikicheza maybe hao watoto wanaweza enda waambiwe kitu kunihusu, ama pia mimi wanikasirikie. Ama huenda hata hao watoto ndo waliambia Tash, enda ongea na baba, aache kushinda kitu ongea kwa mtandao, yeye ndio anawasenizi vitu zote. Na kama kuna kitu ambayo Kanyari anasikizanga na anapenda sana ni watoto wake. Akisikia kitu ambayo inahusikana na watoto wake, I better afanye juu chini and make sure that watoto wake wako safe. So huenda hata watoto ndo walipush sana Tash ambaye ni daddy aende aongeleshe nani? Kanyari. Awache kushinda kila wakati akiwacha, akiwaongelelea mbele ya washirika, akiwaongelelea kwa mitandao, akipost post about watoto. Na that hivyo ndo kulifanyika. Siku hizi hakuna hizo mapost mingi about watoto. Ukiona amewapost, anaweka videos za memories and all that, ama anawapost pale, anaweka video pale na caption "my children" and that's all. Lakini mambo ya kushinda kusema, "Oh, watoto wangu nitawakujia, oh, watoto wangu nitawahamisha, oh, sitaki sijui kuco-parent," hizo vitu zote aliwacha. Ni juu Tash alienda akamkalisha chini na akamwambia, "Mzee, mzee, utachagua." Na juu naye, acha nikwambie, mtu anakuwa anatakanga kukushika ile place ama anatakanga kukushika na ile kitu ambacho unapenda sana. So vile Kanyari alisikia ni atachoose watoto wakae na Tash na awache kuwaona kabisa, akaona manze, no, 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 wacha tu nipunguze maneno ya watoto na kila kitu itakuwa sawa. 'Cause right now vile Sky alirudi akiwa, alafu tena hizi maneno zote tena zianze kurudi tena, like it's like kutakuwa hakuna change, kutakuwa ni kama tu hata ile time, hii time yenye walikuwa wametoka huko akaenda UK, at least kulikuwa kumepoa poa, but if wangerudi and then tena Kanyari akuja kusema, "Oh, nipewe watoto, watoto ni wangu, nini nini," ingekuwa worse. And that's why Tash alimkalishanga chini before, cause alikuwa anajua watoto wakishaenda hiyo trip, wakirudi mambo itakuwa imepoa poa, imepungua maneno mingi kwa mtandao. So the moment watarudi, atakuwa shaongelesha huyu jamaa na hakuna kitu atashinda ataenda kuongea tena kwa online about watoto. And that is what happened. Sahi kushinda kupiga Tash akimrushia maneno, akimwambia watoto ni wake, akimwambia hawezi co-parent. Sahii mwenyewe ndo ako huku akisema kuco-parent ni tamu, we are co-parenting, eh? Tunalea watoto wetu vizuri. Na kama hiyo ndio kitu inafanya watoto wafurahie, wacha wafanye. Niliona watu wengine wameanza kuadvise this Kanyari wakimwambia, "Oh, usisaidie wale watoto, wacha huyo mwanaume awasaidie juu wanaishi na wao." Guys, guys, uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Wacha tusiweke mama, ni mzazi. 'Cause yeye anajua amekuwa akiprovide wale watoto, alafu tena mkuja ati kumwambia wacha provide, ni watoto wa nani wataumia? Ni damu ya nani itakuwa inahangaika? Ni damu yake. Hapo hakuna damu ya Tash. In fact, Tash amekaa pale juu ana feel like yeye kuachana na wale watoto ata feel amewahurt, hata yeye ata feel heartbroken. So that's why ameamua kuishi na wale watoto. Hapo hakuna damu yake, but yani amejisacrifice. Yeah.
So guys, I don't know what you think on your side. Let's just drop something hapo kwa comment section, uniambie una fikiriaje kuhusu the video. You think what Tash did was a good thing, and pia ile kitu Kanyari pia alichoose ilikuwa kitu mzuri, cause for me inakaa fiti sana kushinda huko akichamba Tash, and yet Tash mwenyewe ndo anaishi na watoto wake, si kitu poa. Anaweza push hata huyu jamaa abadilike akuwe mnyama kwa wale watoto, eh? So guys, that is it for the video. Let's meet on our next video, na kama huja subscribe, subscribe.